Mhisani ufa mwili bali yeye hafi jina, kutokana na idili atopata na khiana. Kienda kwake Jalali hatuna lola kunena. Ni nani wa kumrithi Babu Shabani Robati? Falsafa kinadhari pia kwenye ushairi, kile sheheni fahari kwa ujuvi kimahiri. Mengi yazolidhamiri lugha yekuta bahari. Ni nani wa kumrithi Babu Shabani Robati? Utu bora litufunza sisi kama insani, tusiwepo kama funza utu bora kuigani. Ndicho kiini cha kwanza mtu sikutu jamani. Ni nani wa kumrithi Babu Shabani Robati? Riwaya ilosifika kwa jina kusadikika, wasomi mefaidika, lengo le kufahamika. Insafu kutukuka, kila mja mshirika. Ni nani wa kumrithi Babu Shabani Robati? Mwandishi na mtetezi, mkuzaji Kiswahili, aliyeiweka wazi bila kuogopa vitali. Ndiye alikuwa mwokozi na harikla malaili. Ni nani wa kumrithi Babu Shabani Robati? Afrika Mashariki na kote ulimwenguni, sifa ze zilishitaki, mafunzo yapo pomoni. Kiswahili masuraki hakitoki vidoleni. Ni nani wa kumrithi Babu Shabani Robati? Liyetufunda adili kupitia kwa nduguze, kukemea ufedhuli ili usitutatize, kutunoa na akili yasotupaza tuwaze. Ni nani wa kumrithi Babu Shabani Robati? Kiwepi kigoda chake nami pia nikalie, nizifate nyendo zake hekima nijitwalie. Vikunguni chake chake wajana wanisifie. Ni nani wa kumrithi Babu Shabani Robati? Shairi hili limetungwa na mtunzi Alfred Lobawoi, lakabu Mweledi Chipukizi, kutoka Kenya, na limeghaniwa na Zainab Gwawa kutoka Tanzania.